Kumekuwa na pingamizi kubwa kutoka kwa utawala wa kishetani, kwa sababu shetani yuko mbioni kuhakikisha ya kwamba watu wa Mungu wameteseka, wameharibikiwa, hawaendelei kimaisha wala hawaendelei kihuduma. Vita vimekuwa vingi katika maisha ya watumishi wa Mungu, wasielewe ni nini ambacho kimewapata, ni nini ambacho kimewapiga. Kuna familia nyingi ambazo zinapitia matatizo ambayo wametafuta msaada, wametafuta njia ya kutoka katika matatizo yale, na imekuwa ni ngumu. Matatizo mengine yamekuwa ni sugu. Na leo tunataka kuangazia kitu kinaitwa kubomoa tawala za kichawi, kubomoa tawala za kichawi. Maana uchawi upo katika dunia hii, uchawi upo. Uchawi umekuwa ni changamoto kubwa katika maisha ya watu. Uchawi umekuwa ni changamoto kubwa katika huduma za watu, na watu wengi wamekamatwa kwa njia za kichawi, ndoa zao zimekamatwa kwa njia za kichawi, biashara zao zimekamatwa kwa njia za kichawi, na unapata ya kwamba watu wenyewe wamefungwa macho hata wasiweze kuelewa ya kwamba ni uchawi ambao umefanyika katika maisha yao. Na nimekuwa nikipokea simu kutoka kwa watu wengi sana ambao nimekuwa nikiwa cancel online, nimewa cancel. Wengine tumekuwa na wao katika Zoom, wengine tumekuwa na wao katika platform one on one WhatsApp, nikiongea na familia za watu, na nimekuja kugundua kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa matatizo katika damu ya ukoo. Unapata shida ambazo zilikuwepo katika maisha ya babu yako, sasa zinaanza kukupata wewe. Wengine ni magonjwa ambayo yanatembea katika damu, magonjwa. Mtu anapata shida, magonjwa ambayo hayaeleweki, magonjwa ya kupandwa yametupwa kwako, ni magonjwa yasiyokuwa na tiba. Watu wametafuta msaada wamekosa, ni kwa sababu wamekosa kuelewa ya kwamba kuna vitu vinatengenezwa katika ulimwengu wa rohoni, kuna mipango inatengenezwa katika ulimwengu wa rohoni, kuna mikutano inapangwa katika ulimwengu wa rohoni, kuna mikataba inafanywa katika ulimwengu wa rohoni juu ya maisha ya mtu, juu ya familia ya mtu, juu ya ndoa ya mtu, juu ya kazi ya mtu. Na unapata ya kwamba watu wengi wamefungwa macho wasiweze kuelewa ya kwamba vita wanavyovipitia vimetoka kutoka katika utawala wa kishetani. Hapa duniani nataka uweze kufahamu ya kwamba uchawi upo, uchawi upo. Wewe kama mtumishi wa Mungu ni lazima uweze kufahamu ya kwamba kuna uchawi, uchawi upo na watu wanarogwa. Maisha ya watu wengi yanarogwa, biashara za watu wengi zimebomoka na kuporomoka kwa sababu ya uchawi. Familia za watu wengi, wengine walikuwa matajiri na sasa hivi wamerudishwa chini kabisa, wasiweze kuelewa ya kwamba ni uchawi umetendeka kwao, ni kitu kimeibwa kutoka kwa maisha yako. Watu wamekuja katika maisha yako wakakuibia kitu cha thamani, nyota yako imechukuliwa, unaanza kuhangaishwa katika maisha, unahangaishwa ni kwa sababu kuna kitu kimeibwa kutoka kwa maisha yako. Na mimi nataka nikuambie usiku wa leo ya kwamba kinakwenda kuregeshwa katika jina la Yesu. Maandiko inasema kuhusu mtu anaitwa mchawi. Mchawi ni nani? Tunaambiwa ya kwamba nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Mithali 7:27. Kuhusu mchawi, maandiko inasema katika Mithali 9:18, lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimu. Ni mtu ambaye amefanya mikataba na kuzimu, ni mtu ambaye amejitolea akauza nafsi yake ili kwamba akaweze kutumikishwa na shetani, kuifanikisha na kuitimiza kusudi ya shetani katika nchi. Anaitwa mchawi. Mchawi ni nani? Mchawi ni mtu ambaye miguu yake inatelemkia mauti, ni mtu ambaye hatua zake zinashikamana na kuzimu, kulingana na Mithali 5 mstari wa 5. Tunaelezwa zaidi kuhusu mtu anaitwa mchawi, ya kwamba hawa sio watu wa kuleta mafanikio katika maisha yako. Ni watu ambao kazi yao ni kuleta mafarakano, kuleta migongano, kuleta maisha magumu katika maisha ya watu. Wachawi, they are called enemies of progress.
Maandiko inasema katika Isaia 5 mstari wa 20 ya kwamba ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu, wampao haki mwenye uovu ili wapewe ijara na kumwondolea mwenye haki haki yake. Hawa ni watu ambao wamewanyanyasa wanadamu haki zao, wamewanyanyasa wanadamu destiny zao, wamewahangaisha watu katika maisha yao, wamewahangaisha watu katika huduma zao. Wachawi wapo, walikuwepo toka wakati wa Yesu Kristo, walikuwepo wachawi, walikuwepo waganga, walikuwepo toka wakati wa Misri. Wana wa Israeli wakakamatwa kwa njia za kichawi, wakaishi Misri kwa miaka zaidi ya 400 wakiwa katika utumwa. Maandiko inasema ya kwamba katika Exodus 1:10 ama Kutoka 1:10, Farao anawatazama wana wa Israeli na anaona ya kwamba wanaongezeka kwa haraka. Akawaambia watu wake, haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Uchawi ni nini? Uchawi ni akili za kuzimu, akili za kishetani ambazo zinatumika kumnasa mtu, kunasa maisha yako, kunasa huduma yako, kunasa watoto wako, kunasa destiny za watu. Ni akili inatumika, diabolical minds, yani akili za kichawi, akili za kishetani. Ni mbinu, ni strategy, ni mipango kutoka kuzimu ambayo inatumika kumnasa mwanadamu, inakunasa maisha yako, alafu unaanza kuishi kwa njia ambayo ni ya kuteseka, unaanza kuishi kwa njia ambayo ni ya kutatiza, umaskini usioisha, kunguni na mende katika nyumba wasioisha. Wanakutupia majini, wanakutupia uchawi, wanakuroga, wanakulaani katika madhabahu zao, wanapanga njama kuhusu maisha yako, kuhusu watoto wako. Kuna watu wametamani kuolewa, lakini imekuwa ni shida. Kila wakienda kuolewa wanarudishwa nyumbani kwa sababu ni uchawi umetendeka pale. Familia imerogwa. Familia za watu wengine unapata ya kwamba kuna shida za watoto wa kike wakati wa mwezini wanatoa damu nyingi sana. Ni kwa sababu gani? Ni uchawi. Uchawi kazi yake ni kukuzuilia wewe usipate mafanikio, wala usipate kuona nuru katika njia yoyote, wala usipate msaada. Ni uchawi, ni uchawi. Na leo tunakwenda kuangazia kwa undani ni nini ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa rohoni, na hawa wachawi wako na nia gani na mpango gani juu ya maisha yako. Nataka nikuhakikishia kama nabii ya kwamba silaha zozote zile ambazo zimetumika juu ya maisha yako kukuweza kukuzuilia kwa njia moja au nyingine, usiku wa leo nimezilaani, nimevunja kila nira, nimesambaratisha mipango yao, kila kamati iliyokaa chini wakaweza kunena mambo juu ya maisha yako. Kuna vikao watu walikaa chini tu wakaongea kuhusu maisha yako, wakasema tuone atafika wapi. Ni maneno ya kichawi. Watu walitamka, walikuona ni mjamzito, wakasema tuone kama atazaa ama hatazaa. Ule ni uchawi. Kuna uchawi wa macho, mtu amekutazama kwa macho akakuroga tu, mtu amekuangalia kwa macho akakutupia uchawi wa macho. Kuna uchawi wa udongo ambao mtu anakamata udongo anakuroga kupitia udongo, ya kwamba chochote unachokifanya katika ardhi hakifanikiwi. Ni uchawi na ni system za kishetani ambazo zinatumika kuweza kuwazuilia watu wa Mungu wasifike katika kilele ama katika mipango ya Mungu. Nataka nikueleze kitu kimoja, mtazamaji, mtumishi wa Mungu. Mambo ya kichawi ni mambo ya kuzuilia mwanadamu asifanikiwe. Mambo ya kichawi ni mambo yanatumika kuweza kukufunga macho usiweze kuona kweli. Maandiko inasema utaifahamu kweli na ukweli utakuweka huru. Kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wanapitia kitu kinaitwa uchawi. Uchawi. Kuna watu wengi ambao wanapitia matatizo yanayoambatana na mambo ya kuzimu, uchawi. Wamebadilishiwa destiny zao, ama kuna kitu kimeibwa kutoka kwa maisha yako. I want to speak to somebody's life tonight.
In the mighty name of Jesus. Tunapoendelea katika mambo, katika maombi, nataka niombee mtu ambaye anajua ya kwamba kuna jambo lilitendeka katika familia yako. Kuna watu walipanga njama, wakakaa chini, wakachinja mbuzi, wakachinja kondoo, wakazika kichwa cha kondoo, wakazika kichwa cha mbuzi, wakanyunyiza damu, wakafanya matambiko katika nchi yako ama katika nyumba yako. Na sasa kuna matatizo ambayo hayana mwanzo wala hayana mwisho. Nataka nikuelezee ya kwamba jibu lako ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Kuna kitu Mungu anatenda katika maisha ya mtu. You are coming out of that oppression. Kuna mtu anatoka, anatolewa kutoka kwa nira za kichawi. Kuna mtu anatolewa, umefungwa kamba, umefungwa kamba wewe. Wewe sawasawa tu na kama mbuzi, umefungwa kamba. Yaani wewe sehemu ambayo unaweza kufanikiwa ni hayo maeneo ambayo upo peke yake. Ukihama na kutoka kwa hayo maeneo, unaanza kuwa mgonjwa, unaanza kupata shida, unaanza kupata matatizo. Ni kwa sababu umeondoka katika maeneo ambayo uliwekewa kuishi. Kuna watu walipangiwa maisha yao, maisha yao sio yale ambayo wanayoyaishi. Ni kwa sababu kuna kitu kilichukuliwa kwako kinaitwa nyota. I want to speak to somebody this night. I want to pray for somebody. I want to pray for somebody. Kuna mtu amenaswa kwa mambo ya kichawi. Kuna mtu amenaswa kwa mambo ya kichawi. Kuna familia ya mtu imekamatwa. Kuna shamba la mtu limekamatwa. Kuna mtu yuko kotini anapigana katika koti. Kuna kesi ambayo amekuwekea, lakini ni uchawi. Nataka nikuelezea kwamba njama zozote zile ambazo zimepangwa juu yako nimezivunja katika jina la Yesu. Mikataba ambayo wamekaa chini wakasema itakuwa hivi, nimeporomosha mikataba yao katika jina la Yesu. Kila mshale wa kichawi ambao unatumwa upande wako utawarejelea wenyewe in the mighty name of Jesus. Nimebomoa kila kuta ambazo wameziweka mbele zako, kuta za shida, kuta za poverty, kuta za mafarakano, kuta za kuanguka katika jina la Yesu. Nimekuondoa kutoka mikataba yao in the mighty name of Jesus. Sikiliza kwa makini. Mchawi anaweza kuwa mamako, anaweza kuwa mjomba wako, anaweza kuwa hata mzazi wako. Mchawi anapoingia katika mikataba ya kichawi, ile roho yake ya imani, roho yake ya kujua ya kwamba yeye ni mwanadamu ama roho ya wanadamu inamuondoka. Alafu sasa anaanza kutimiza kusudi ya shetani katika nchi, anaanza kuangaisha maisha ya watu katika nchi. Wamekuangaisha kwa muda mrefu, umekaa katika hali hiyo kwa muda mrefu, wanapigana na wewe usiku na mchana, vita vimezidi kwako. Usiku wa leo nataka niombee watu ambao wamekamatwa kwa njia za kichawi. Nataka niombee watu ambao wamenyanyaswa haki zao, wamenyanyaswa katika ndoa zao, wamenyanyaswa kibiashara, wamenyanyaswa kihali zao za kimaisha, wamenyanyaswa katika mambo ya uhusiano. Nataka niombee mtu, nataka niombee mtu ambaye amejaribu kutafuta kazi imekuwa ni shida, mtu ambaye amejaribu kupokelewa kwa amani lakini anatengwa kila wakati. Nataka nikuelezee kitu kimoja. Kuna mtu ambaye ananitazama ambaye amejaribu kupata mtoto na imekuwa ni ngumu kupata mtoto katika ndoa yake. I want to pray for you in the mighty name of Jesus. Yeyote yule aliyekaa chini akakutaja jina lako katika madhabahu za kichawi, katika jina la Yesu ninamwamrisha akaanguke afe in the mighty name of Jesus. Kila mshale ambao umetupwa juu yako in the mighty name of Jesus utawarejelea wenyewe in the name of the Lord Jesus. Yeyote yule amechukua jina lako akalipeleka kwa mganga ama kwa mchawi na ana matarajio ya kwamba chochote alichokitenda kwa mchawi kitatimia kwako, nataka nikueleze mteule wa Bwana ya kwamba hakuna silaha yoyote ile itakayotumwa juu yako itakayofanikiwa. There is a God in heaven. There is a God in heaven. There is a God in heaven. Hata kama wameinuka wangapi, nataka nikueleze ya kwamba upo ushindi na ushindi uko kwa Kristo. Yesu Kristo anaweza. Yeye ndiyo leo na jana na hata milele. Na hata kukapangwa maovu gani kuhusu maisha yako, I want to promise you one thing, there is a God in heaven. Na huyu Mungu anakwenda kutimiza makusudi yake juu ya maisha yako.
Ninaona baraka ikuja upande wako, naona baraka inakuja upande wako na hakuna wa kuzuilia. Ninaona pesa nyingi zimeachiliwa katika maisha yako na hakuna wa kuzuilia. In the mighty name of Jesus. I want to declare a blessing upon your life. The Lord bless you. The Lord keep you. Hii wiki itakuwa ni wiki ya baraka. Hii wiki itakuwa ni wiki ya mafanikio. Kile ambacho walikuwa wamefunga, nimefungua katika jina la Yesu. Milango ya baraka ikawe juu yako, baraka ya Mungu ikawe juu yako, favor ya Mungu iwe juu yako. Utembee katika nchi, popote utakapokwenda utapendwa, in the mighty name of Jesus. Sema, nakataa kurogwa, nakataa uchawi, nakataa uchawi katika jina la Yesu. Nakataa. Sema, nakataa na maisha yangu. Sema, nakataa na watoto wangu, nakataa na ndoa yangu, nakataa na bwanangu, nakataa na mume wangu. Sema, ninakataa uchawi katika boma langu katika jina la Yesu. Kataa, kataa kuhangaishwa, kataa kupepetwa kama ngano in the mighty name of Jesus. Ninakataa, ninakataa kuhangaishwa maisha yangu, ninakataa kunyanyaswa, ninakataa kupewa maisha magumu. Maandiko inasema wana wa Israeli walipokuwa Misri waliishi maisha magumu sana, wakateswa sana, miaka 400 wanazaana tu, wanazaana, lakini wanazaana wakiwa wapi? Wakiwa ndani ya utumwa, wanazaana wakiwa katika slavery, wanateswa. Utateswa mpaka lini? Ni wakati sasa usimame wima, kwa sababu nafasi yako pale kileleni ipo. Mungu anakwenda kumtetea mtu wiki hii. Kuna watu wanaenda kumwona Mungu kwa njia ya ajabu. Kuna watu wanakwenda kumwona Mungu kwa njia ambayo sio ya kawaida. Najua wamekuzoea, wakakuita maskini, wakakuita fukara, wakakuita majina, lakini jina lako linakwenda kubadilika wiki hii. Your name is going to change this week in the mighty name of Jesus. Vita ambavyo vimetumwa kwako tunaviregesha kwa wenyewe, back to the sender in the mighty name of Jesus. We break every power, we scatter every altar. Madhabahu zozote zile ambazo zinaongea kinyume na maisha yako, katika jina la Yesu tunazibomoa usiku wa leo in the mighty name of Jesus. I want to decree a blessing upon your life that no weapon whatsoever fashioned against you shall prosper. Hii wiki unaimaliza ukiwa na baraka. Kuna watu ambao wanakwenda kupokea good news this week. Kuna habari njema zinakwenda kuangukia watu wengi sana. Nimeona mbingu imefunguka na watu wengi wanakwenda kupokea habari za kufurahisha, habari za baraka, na watu wanakwenda kuinuliwa wiki hii katika jina la Yesu. I am seeing good news coming your way in the mighty name of Jesus. Uko hapo unanitazama, wewe ni mgonjwa, uko na shida mahali popote katika mwili wako, just touch that place, paguse, gusa mahali ambapo panakusumbua in the name of Jesus. Katika jina la Yesu ninaachilia neema ya Mungu juu yako, uponyaji juu yako. Ninaondoa majini, ninaondoa mashetani, ninawaondoa na mapepo juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Ninakutenganisha na lawama, ninakutenganisha na kesi, ninakutenganisha na fujo, ninakutenganisha na umaskini, ninakutenganisha na kila laana ambayo imetumwa juu yako, nimeiondoa juu ya maisha yako in the name of Jesus. Hii ni wiki ya baraka, hii ni wiki ya baraka nyingi sana. Kuna pesa nyingi zimeachiliwa. I can see a lot of money that has been released upon the lives of believers, men and women of God. Mbingu imeachilia, mbingu imeachilia fedha, mbingu imeachilia mali, mbingu imeachilia utajiri. Wakristo wakatajirike katika jina la Yesu. Nenda ukatajirike, nenda ukafanikiwe, usizuiliwe na mwanadamu, usizuiliwe na mashetani, usizuiliwe na majini. Nafasi yako pale juu iko na hakuna mtu atachukua baraka yako in the mighty name of Jesus. You are entering this week with a supernatural encounter. The Lord bless you so much and the Lord keep you. Wewe unayenitazama haujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka urudie baada yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda. Leo ninapeana maisha yangu, ninapeana na roho yangu, ninakubali ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Nitakase damu na nyama na roho yangu, nitakase, nioshe, nisafishe, niwe kiumbe tena kipya cha utukufu mbele zako.
Wacha maombi yangu yakawe manukato mbele zangu. Na leo hii nimekupokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hapo karibu unapoishi kuna kanisa. Nenda kanisani, kuna nabii wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu pale. Atakusaidia, atakufundisha, atakulisha neno na atakuongoza katika kile ambacho unapaswa kufanya. Mungu akutie nguvu wewe ambaye umepeana maisha yako kwa Kristo. Mungu akujalie na akufungulie milango ya ajabu. Fedha na mali zisikosekane mikononi mwako ama katika hema yako, katika jina la Yesu. Magonjwa ya kuondoke in the mighty name of Jesus. The Lord bless you and the Lord keep you. Tutakuwa na wiki ya baraka wiki hii ambayo tunakwenda kujipanga kwa ajili ya crusade ambayo tunakwenda kuifanya sehemu za Kwale, sehemu za Mbande na sehemu za Lutsangani. Tutakuwa na crusade ambayo tumejipanga, tuko tayari. Malaika wa Mungu ameenda mbele zetu na kuna kazi kubwa ambayo tunakwenda kuifanya. Vipofu wakaweze kuona, viziwi wakaweze kusikia, miujiza ya Mungu ikatendeke, watu wakafunguliwe, wakatoke kutoka kwa minyororo ya shetani. In the name of Jesus. Hii kazi ambayo tunakwenda kuifanya ni kazi ambayo tunahitaji maombi. Endelea kutuombea, endelea kusimama na sisi. Mungu akubariki sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya technical crew ambao wamesimama na mimi muda huu wote. Mungu awabariki sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya wale wanaoniombea. The Lord bless you. Tunakwenda kuzingatia mambo ya ajabu wiki hii. Tunapanda ngazi za rohoni, na hii wiki nataka nifundishe kuhusu mambo yanayohusu uchawi. Wiki hii nataka kuangazia kwa undani uchawi ni nini na kwa nini watu wanashindwa kutoka kwa uchawi na unaweza kutoka vipi kutoka kwa mambo ya kichawi na kujikomboa kutoka kwa minyororo ya kichawi. Hii wiki tunakwenda kuzingatia mambo ya ndani na Mungu anakwenda kuinua watu wake na kuwabariki kwa njia kuu sana. The Lord bless you and the Lord keep you. Mungu yuko pamoja na wewe. Tukutane tena kesho, muda mzuri ambao tunakwenda kuangazia kubomoa tawala za kichawi. In the mighty name of Jesus. The Lord bless you and the Lord keep you in Jesus' mighty